What risk do I pose nikiwa na allotment letter na ground nimejenga na pia nimefence na naishi hapo? So hii majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Sasa mfuasi amekuja DM akasema jina zake isiwekwe online na akauliza hii swali. Akauliza yeye kwa ground amesettle vizuri in a very prime plot na amesettle ni mahali in the town, in a municipality. Sasa mahali kwa municipality pale, shamba za municipality most of them wanga ziko under leasehold. So shamba anajua ni za leasehold na yeye ako na allotment letter ameiweka kwa nyumba, ni what is the risk anapose? So one thing tujue, the moment the government imekupea allotment letter alafu wewe umekaa tu nayo nyumbani, ujue huja accept the terms. Allotment letter iko na terms zake. So immediately ukipewa allotment letter unafaa kuandika offer letter kuconfirm that ume accept ile allot. Alafu after ume accept allot pia unafaa kulipa. Kuna zile terms umeambiwa maybe ulipe maybe 30 ama 25,000 unafaa kulipa. So ukiwa na allotment letter, the risk una hold ni hiyo allotment letter ikapotea, hautakuwa una prove any other time ownership. Kitu kama title deed ikipotea, tunaenda tu kwa registry, tunaweza kureplace, ni kasafari lakini utapata. Lakini allotment letter ikipotea, it is done. Umenipata? So the risk yenye una pose kwenye umeweka allotment letter, your loved ones ama neighbor wako ama house help akaweza kuiba ile allotment letter, alafu a forge transfer document wa confirm that ulimuuzia shamba na iliweza kutransferiwa, ile shamba yako imeenda. Tumepatana? So what happens in the Land Surveying Civic Education class, kama uko na allotment letter na uko mahali town, township na umeoccupy ground, it's time you process allotment letter, kwa sababu ile shamba pia iko na risk. Wakati maybe we utaondoka, itakuwa ngumu sana kwa watoto wako kuoccupy ile ownership ile shamba. Tumepatana? Again, ukiwa na prime plot alafu neighbor wako wote wako na title deed, wako na title deed na we hauna, ujue una risk. Kwa sababu nini? Kuna cartels. Kuna cartels wako na sisi hatujasema wote kwa sababu tunaheshimu Ministry of Lands. Kuna cartel kwa Ministry of Lands, wanaona ile shamba na wanajua uko na allotment letter na umeweka hujai process. So in the Land Surveying Civic Education class, it's time ya kuprocess your allotment letter. Thank you.